Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tofauti kidogo. Usoni umepaka sijui ni nini hichi. Hichi ni nini kwanza usoni umepaka?
Hii ni Pemba kwetu Waha Kigoma, tuna udongo kule, unaujua udongo na kula kina mama ule. Sawa? Kuna mweupe afu kuna mwekundu. Sasa huu mweupe huu hapa.
Sasa hii Pemba ina kazi gani?
Hii ni tunzo ambayo nimetunukiwa na wazee wa Kigoma.
Kwa hiyo kuna mambo fulani yanasaidia pia kwenye mpira hii.
Ni kinga pia.
Eh? Ndio. Bana, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Singida Big Stars. Umepata ushindi wa goli 3-1. Umeonaje mchezo na kabla ya mchezo mlikuwa na hali gani nyinyi kama mashabiki?
Mashabiki sijui walikuwa na hali gani. Kwa mimi siwezi kuwa na hali gani sababu mimi ni Simba, mimi ni mwanachama, mimi ni shabiki na hapa tunavyoongea natokea Kigoma na nilikuja kwa zoezi la kupiga kura tu kumchagua kiongozi wangu ambaye anastahili kuingia madarakani, nimemrejesha. Kwa hiyo hapa na enjoy mechi mbili tatu, tarehe 9 na nadhani nateremka nyumbani Kigoma.
Okay, umekuja kupiga kura, umeshachagua kiongozi wako, uchaguzi umeshamalizika. Kwa ushindi ambao umepata Simba siku ya leo na pointi ambazo wanazo, unaiona Simba labda ikiendelea kwenda kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans kwenye msimu huu?
Ubingwa ni wa kwetu, hauna kipingamizi.
Kitu gani ambacho kinakufanya useme ubingwa ni wa kwenu na hakuna kipingamizi?
Tuna timu bora, tuna wachezaji wazuri, kocha mzuri, master ambaye anajua kucheza na hao wapumbavu. Sawa, kasha wagonga gonga sana tu akiwa na vitimu vya kitoto kitoto. Sasa amekuja unyamani, timu kubwa, klabu kubwa barani Afrika. Naamini tukikutana nao hapo mwezi wa 4 hapo atakufa mtu. Lakini kwa kesho kama kesho anadondosha kwanza pointi.
Kesho Yanga anafungwa.
Ndio nakwambia mimi, chukua namba yangu ya simu utanitafuta.
Na unatoka Kigoma unatoa maneno.
Mimi natoka Kigoma na sio mkazi wa Dar es Salaam, yani imetokea tu nimekuja kutokana na uchaguzi huu. Ila katika mechi kubwa kubwa zile za klabu bingwa huwa 90% ya mechi zote za klabu bingwa huwa nahudhuria.
Bana wananchi, huyu jamaa ametoka Kigoma na anasema mechi ya Namungo mnakwenda kupoteza. Anasema kabisa wanakwenda kupoteza.
Wanapotea, sio wanakwenda kupoteza, wanapotea na wanapotea mechi zaidi ya tatu. Kuanzia kesho kuna mechi kama tatu wanapotea na ikiwepo mechi yetu sisi.
Umeshatazama game? Kwa sababu ukisema hivyo ni kama vile mtu ambaye ameshaiangalia game kabla.
Tumeshamaliza. Wazee wa Kigoma washaniambia shughuli imeshaisha. Kumbe narudi nyumbani, kazi imeisha na klabu bingwa tutapasua anga za kimataifa zaidi. So pale tulipokuwa tunaishia si robo makundi haya, yani tunatoboa tunasema umeona mbungi lile? Umeona mbungi lile? Eh? Lile inaitwa mbungi, sio mpira mbungi, yani umepigwa mpira mwingi sana.
Jean Baleke kiwango chake umekionaje leo hii?
Jean Baleke mchezaji bora, mchezaji mkubwa, ana uwezo, anajua kucheza yani na zile njia zake zile. Naamini Moses Phiri naye akirudi pale vumbi itaruka hapa. Yani hapa humu ndani vumbi itaruka. Wanaishi Dar es Salaam nadhani wana enjoy sana. Mimi natamani na mimi nihamie Dar es Salaam niwepo huko.
Bwana. Okay, tuma salamu kwa watu ambao wanaitazama Choice Sport pia ambao ni mashabiki wa Simba lakini pia ambao ni watu wapinzani wenu Young Africans ambao mpo kwenye resi za ubingwa kwa pamoja.
Kwanza mimi napenda kuambia kwamba shabiki ni mwanachama, mwenyekiti, kaimu tawi la mkoa Kigoma, Lake Tanganyika, rais mwenyewe wa mashabiki wa Simba Kigoma da kwa miguu ndo mimi. Yaani unaongea na mimi ndo yule mwamba. Unamsikia anavuruga nchi nzima kwa miguu ndo mimi hapa.
Bana.
Chafu tatu.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Oh.